Oye! Oye! Mimi nisiseme mengi, nimekuja kutimiza ahadi yangu ya kutoa simenti. Niliahidi simenti 30. Kwa uaminifu kabisa simenti 30 zimefika. Si mmeziona? Simenti 30 zimefika. Na niwapongeze walimu kwa kazi nzuri mnayofanya. Kuniambia tu kwamba mmefikia hatua ya kuondoa 4 na 0. Nimebarikiwa sana. Ni kazi nzuri na Mwenyezi Mungu awabariki. Mpaka hapo mnanihakikishia hawa wote wataenda kuwa wataalamu katika nyanja tofauti tofauti. Watoto wetu hawa wako hapa kwenye shule ya Chama cha Mapinduzi, wanaendelea kulelewa kwa maadili ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hatutegemei miaka ya baadaye tuseme eti CCM itakosa viongozi, wakati wapo wengine ambao wamesoma shuleni kwetu na tumewafundisha maadili ya Chama cha Mapinduzi. Watoto walioko hapa ni watoto wa Chama cha Mapinduzi. Na ni namna ninavyoifahamu CCM haifundishi watu kwenda kuwa wahuni, haifundishi watu kwenda kuwa vibaka. CCM ninayojua mimi haifundishi kwenda kuwa na watoto wasiokuwa na nidhamu ya kuheshimu wakubwa, haifundishi watoto ambao hawatakuwa na nidhamu ya kukiheshimu chama na serikali yake. Kwa hiyo wewe uliyepata nafasi ya kuja kusoma hapa, mshukuru Mungu sana, kwa sababu kwanza unaandaliwa kuwa mtu bora kwenye jamii kwa sababu ya malezi ya Chama cha Mapinduzi. Na ninatamani vijana wote ambao wamepita hapa wawe mabalozi wema wazuri wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu watakupima kwa jinsi unavyoishi na wenzio kwenye jamii. Kwa hiyo nyinyi mnapotoka hapa, mnapoenda kwenye jamii ni kipimo cha Chama cha Mapinduzi.
Pongeza na kukushukuru kwa dhati kwa kujitoa kwako kwa kutupatia hiyo mifuko ya simenti katika shule yetu hii ya Tunduma Day. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Huo ni moyo wa upendo kwetu jumuiya ya wazazi, lakini na wilaya yetu ya Momba kwa ujumla. Inaonyesha ni jinsi gani ambao moyo wako umeweka katika wazazi. Tunakuomba sana uendelee kuwa na moyo huo na usituache. Pale panapohitajika tufikirie tena hata kwa lingine. Tunakutegemea sana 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 sana. Lakini pia naomba nichukue wito huu kuwa asa hata wengine wale wote ambao walikuwa wameahidi kipindi kile ambacho Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa alivyotamka hilo na hatimaye yeye aliweza kutekeleza. Nadhani wewe ni namba 2 sasa kwa utekelezaji. Hongera sana Mheshimiwa Mbunge. Naamini hata wengine wale ambao waliahidi baada ya Mheshimiwa Mbunge kuleta kile ambacho likiahidi, naamini hata wengine wale ambao waliahidi wataleta. Nawaombea sana, na jumuiya yetu ya wazazi inawapenda na itatoa ushirikiano kwenu. Lakini si hapa tu, tuna miradi mingi ya jumuiya ambayo bado inahitaji kubustiwa. Tuna shule moja hapa Msamba pale, tuna shule hapa Msamba ambayo pia inahitaji kuboreshwa. Tumefanya kwa sehemu, lakini pia tunawaomba wadau mbalimbali wajitokeze kwa wingi angalau tuweze kuboresha mazingira ya shule zetu.
Nakumbuka uliahidi na leo unatimiza. Kwa kweli CCM wakiahidi wanatimiza. Huu ni mfano. Oye! Binafsi kwa moyo wa dhati natamani nikuone mheshimiwa ukiwa juu zaidi ya hapa. Natamani sana. Ni viongozi wachache sana wenye moyo kama huu wa kujitolea. Ni viongozi wachache sana. Tunao viongozi wengi sana sana sana. Lakini leo tunakushuhudia mheshimiwa kwa hicho tukifanya. Kwa kweli tunakupongeza sana. Binafsi tunatamani tukuone ukiwa juu zaidi ya hapa. Juu zaidi ya hapa maana yake ni juu zaidi ya ubunge. Itakuwa nini jamani? Shule yetu pia tunayo programu ya elimu bure, programu ambayo kimsingi ilianzishwa na Mama Samia kwa ajili ya kuwasaidia mabinti ambao walipata matatizo mbalimbali, mfano kama ujauzito, umaskini, umbali mrefu. Kwa hiyo pia tunao wanafunzi 51 wa hii program, na mwaka jana wamefanya mtihani wanafunzi 17, wamefaulu wanafunzi 11 kati ya 17, na wengine pia bado tunaendelea nao, lakini pia kwa mwaka huu tutahakikisha wanafaulu wote wanafunzi wa mama, watoto wa mama. Asanteni sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.